Sadakta kabisa, mabibi na mabwana na wasabahi popote mlipo, karibu niweze kuwapakulia yale ambayo imeweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Hii leo siku ya Jumapili tarehe 3 Disemba mwaka 2023, Bwana William Samoei Ruto ameweza kusomewa vikali na wananchi kutoka upande wa Nigeria baada ya Bwana William Samoei Ruto kutoka hapa nchini Kenya na kuelekea upande wa Nigeria na kuwapangia jinsi ambavyo wanapaswa kuishi. Na nielewa, Bwana William Samoei Ruto aliweza kupatana na rais wa Nigeria ambaye anafahamika kama Bola Tinubu, ambapo ameweza kuwapangia wa Nigeria jinsi ambavyo wanafaa kuishi. Nataka niweze kukuelezea mtazamaji wangu kila kitu ambacho kimeweza kujiri. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Wacha nichukue hii fursa kuweza kukurudishieni asante kwa sababu bila ya uwepo wako hatungekuwa tumefika mahala ambapo tumefika sasa hivi. Kama wewe ni mgeni, chukua sekunde 1 2 3 uweze kupiga subscription. Ukishafanya hivyo alafu ukaweza kubonyeza kengele, bila shaka utakuwa umetisha kinoma kabisa, ili kuweza kuhakikisha kwamba unajiandikisha kama mwanafamilia wa Kenyan Media. Ndiposa kipindi ambapo tunaachia matukio unayapata kwa njia iliyo bomba kabisa, kwani YouTube pekee yake itakwambia kwamba wameweza kuweka matukio hapa. Kabla hatujaweza kusonga mbele, ni ruhusu niweze kumshukuru shabiki yetu ambaye ameweza kututumia kahawa kuja hapa studioni, mwenye anafahamika kama Marilyn Inyanje, ama kwa lugha nyingine maybe anaweza kaitwa Marline ama Marilyn Inyanje, kwa kahawa ambayo mami umeweza kutusukumia kuja hapa studioni na kupongeza tena zaidi uweze kubarikiwa. Kipindi ambapo mtazamaji wangu tunasonga mbele, ikiwa nawe unataka kuweza kujiunga kwa kuweza kuhakikisha kwamba kituo hichi kinasonga mbele, unaweza ukatunulia credit ama kahawa vile vile. Sikiliza. Ruto praises Nigerian President Bola Tinubu for removing fuel subsidies. Na nielewa wakazi wa Nigeria ambao walikuwa na hamaki tena zaidi wameweza kumshambulia Bwana William Samoei Ruto ambaye ameweza kuwatelekeza wananchi kutoka nchini Kenya kwa kutowafanyia kazi, kwa kutowatimizia ahadi za kampeni, na badala yake ameweza kugeuka kuwa rais wa Afrika nzima mwenye anapanga jinsi ambavyo marais wengine wanachapa kazi. Umeweza kusikia hapo katika mada ambayo nimeweza kukupea kwamba William Samoei Ruto ameweza kumpongeza rais wa taifa la Nigeria Bwana Bola Tinubu kwa kuweza kuhakikisha kwamba aliweza kuondoa ile ruzuku ya mafuta, eti kwamba ruzuku ile ingeweza kufanya taifa la Nigeria liweze kuzama. Kumbuka vile vile kipindi ambapo Bwana William Samoei Ruto aliweza kuapishwa mnamo tarehe 12 Septemba mwaka 2022 upande wa Kasarani, aliweza kutangaza kwamba vile vile na yeye ameweza kuondoa ruzuku ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa amewekea mafuta, na ruzuku ile ilikuwa inafanya mafuta angalau bei yake inakuwa ya chini. Tangia Bwana William Samoei Ruto aweza kuondoa ile ruzuku upande wa Kasarani, tumeweza kuona mafuta yakipanda bei. Sasa hivi I think mafuta ni 225 kama sijaweza kukosea. Alafu mwezi huu vile vile tarehe 14 serikali itaongeza mafuta. Sasa yeye anapongeza ile hatua ya kuweza kuongezeka kwa mafuta bei yake kwa sababu aliweza kuondoa ruzuku, na vile vile ameweza kupongeza Nigeria kwa kuweza kuondoa ruzuku ya mafuta. Lakini Bwana William Samoei Ruto sometimes advisors wake ndio hawafikiri, kwa sababu Nigeria is the producer, the largest producer in Africa of oil. So hata wakiondoa ruzuku ya mafuta, wao hawataweza kuhisi ule uchungu wa ukosekanaji wa mafuta, hawataweza kuhisi uchungu wa mafuta kuongezeka bei sana, unlike us wenye to produce oil, lakini anaondoa subsidy yenye inafanya kwamba mafuta yanaongezeka bei. Na tunaelewa kwamba kipindi ambapo mafuta yameweza kuongezeka bei, vyakula navyo vinaongeza bei hapa nchini. Na nielewa. Sasa yeye anapongeza eti kwamba Bwana Tinubu aliweza kuondoa ruzuku, jinsi ambavyo aliweza kufanya. Lakini Bwana Ruto sometimes, na unajua, let me tell you Maina, these two people, they are sharing two things. They are sharing two common things. Nitakuelezea. President William Samoei Ruto on Sunday praised his Nigeria counterpart Bola Tinubu for removing fuel subsidy. The president, while speaking at the Africans Green Industrialization event on sidelines of COP28 in Dubai, United Arab Emirates, noted that the Tinubu had made unpopular decision in removing the fuel subsidy. Ruto, who made similar move after assuming power in September 2022, noted that Tinubu's move could destabilize Nigeria's economy. Unajua mtazamaji wangu, nashangaa tena zaidi, na ndio nakuambia kwamba huyu mjamaa ameacha kufanya kazi hapa nchini, anataka kupangia sasa marais wa Afrika nzima jinsi ambavyo wanachapa kazi, jinsi ambavyo amekuwa akipanga Wakenya hapa nchini, nitawapangia kazi, nitawapangia cost of living, nitawapangia taxes. Ametoka hapa nchini sasa ameenda kupangia watu wa Nigeria, kitu ambacho nimeweza kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Watu wa Nigeria wanakataa kabisa, wanamwambia kwamba aende ashughulike na mambo ambayo yanaendelea katika taifa lake, aachane na Bwana Bola Tinubu. Na Bwana Ruto katika jinsi ambavyo aliweza kuzungumza alisema kwamba Bwana Bola Tinubu aliweza kumake decision ambayo ni nzuri kuondoa subsidy ili aweze kuimarisha uchumi wa Nigeria. Sasa wacha nikuulize mtazamaji wangu, anaenda kushughulikia na masuala ya taifa lingine kipindi ambapo taifa lake lenyewe mambo yameweza kuchacha, kipindi ambapo hapa nchini uchumi umesambaratika, yeye anajipiga kifua kwamba ameweza kuinua uchumi. Unajua anashangaa kipindi anasema eti kwamba ile decision ambayo aliweza kumake kuondoa subsidy ya mafuta imeweza kuleta mafanikio katika taifa la Kenya, kipindi ambapo bei ya mafuta inazidi kuongezeka. Najiuliza, of course ameweza kuondoa subsidy ya mafuta, zile pesa ambazo zilikuwa zinawekewa subsidy mafuta zinakwenda wapi sasa hivi? Kwa sababu angekuwa ameziondoa of course kwa mafuta alafu akaziwekeza mahali kwingine ziweze kufanya kazi murwa, tungekuwa tunapiga makofi. Lakini sasa anatoa ruzuku subsidy ya mafuta, anaongeza taxes, hizo taxes zenye anaongeza na kopa mikopo vile vile, lakini hatuoni maendeleo yake. Na ndio hii sasa watu wanauliza, anatoka hapa nchini Kenya anaenda kuongoza taifa la Nigeria jinsi ambavyo linafaa kufanya kazi. Na ndio nilikwambia kwamba these two people are sharing two things in common. One, Bwana Bola Tinubu, mnaelewa vile vile kipindi ambapo uchaguzi uliweza kufanyika Nigeria, I think ilikuwa this year, aliiba kura. Aliiba kura. Aliibia mpinzani wake kura. Na nielewe mtazamaji wangu vile vile jinsi ambavyo Bwana William Ruto aliweza kufanya, kwa sababu naye aliweza kuibia Ruto, yani aliweza kuibia Raila Odinga kura. Jinsi ambavyo Bola Tinubu aliweza kuiba kura. Martha Koome wakampitisha Bwana William Samoei Ruto. Upande wa Nigeria, kipindi ambapo walikuwa wanaenda kutoa verdict kutoka kule mahakamani, kitu cha kushangaza Nigeria, wale majaji walilala kwa koti mpaka watu wakoshangaa. Watu ambao walikuwa wanafaa kupeana hukumu jinsi ambavyo uchaguzi uliweza kufanyika wakalala wote mahakamani. Hapa nchini hawakulala, ila waliweza kununuliwa, na hivyo basi wakadeclare kwamba Bwana Tinubu aliweza kushinda. So these two people, they are sharing common things, na ndio maana unaona huyu anajaribu kuambia huyu kitu cha kufanya, kwa sababu wote ni wezi wa kura. Na nielewe mtazamaji wangu, the head of the state further congratulated Zambian President Hakainde Hichilema for making an unpopular decision for the long-term benefit of his country. Na nielewe mtazamaji, inaonekana kwamba na huyu rais wa Zambia na yeye aliweza kuondoa kitu ambacho kinaitwa ruzuku maybe ya unga, ya mafuta, ruzuku ya stima vile vile. Unajua subsidies Ukitaka kuweza kuhakikisha kwamba bei za bidhaa ziwezi zikaenda mbali, serikali inaweza katoa faida kidogo, alafu inaekea ruzuku bidhaa ambazo zitafanya ama ruzuku ile ambayo itafanya kwamba bei za bidhaa zisipande ama zisishuke sana, zikuwe wastani. Inaonekana kwamba huyu Zambia na vile vile aliweza kufanya kitu kama hicho. Na ndio maana anampongeza, na ndio maana nakuambia kwamba inaonekana kwamba huyu mtu Bwana William Samoei Ruto ameweza kugeuka na kuwa rais wa mataifa ya Afrika badala ya kuwa rais wa taifa la Kenya. Instead of subsidizing consumption, Ruto encouraged that other African heads of the state to create jobs for the youth. Sikiliza, anawaambia kwamba badala ya kuweza kuwekea ruzuku vyakula, mafuta ya petroli, unda kazi kwa vijana, undia vijana kazi. Unajua watu wengine wanaongeanga vitu ambavyo ni vinaya, kinaya, opposite. Anawaambia kwamba badala ya kuwekea mafuta ruzuku, badala ya kuwekea unga subsidy, undia vijana kazi. Let me ask you Maina, Ruto ameundia vijana wangapi kazi hapa nchini? Kipindi ambapo anaenda kuadvise watu wengine kutoka upande wa Nigeria eti kwamba waweze kuundia vijana kazi hapa nchini. Watu wanazidi kufutwa kazi Maina, watu wanazidi kufutwa kazi, alafu ndio anasema kwamba marais wengine waunde kazi. Ruto reckoned that only job creation will place the continent on the global map and ultimately raise the standard of living. A day after being sworn in, President William Samoei Ruto scrapped fuel subsidy initiated by his predecessor Uhuru Kenyatta, terming them as unsustainable. On fuel subsidy alone, the taxpayers have spent a total of 144 billion, a whopping 60 billion in the last 4 months, Ruto stated in his inauguration. After removing subsidies, Kenya has recorded an historical increase in petrol price with a liter retailing at 220. Sasa Bwana Ruto anataka mataifa mengine yaweze kuondoa kitu ambacho kinaitwa subsidy ili mafuta yaweze kupanda zaidi. Kipindi ambapo mafuta yatakuwa yanaongezeka hapa nchini, yaongezeke na mataifa mengine, ndiposa kipindi ambapo Wakenya wanalalamika, anatoa example kwamba Nigeria nayo mafuta yameweza kuongezeka, bila kujua kwamba Nigeria they are producing their own petroleum. Hapa nchini tuna produce petroli yetu? Hapana. Alafu ana advise marais wengine eti kwamba badala ya kuweza kuweka subsidy kwa mafuta waweze kucreate job opportunities kwa vijana. Yeye ameweza kucreate. Waswahili waliweza kusema kwamba ondoa kibanzi ama boliti kwa jicho lako kabla haujaweza kumuondoa mwenzako. So Bwana William Samoei Ruto angepaswa kuweza kuunda hizi ajira ambazo anaimba upande wa Dubai, angepaswa kuweza kuunda hizo ajira hapa nchini kwanza, ndiposa aende kuwapea marais wengine mwelekeo jinsi ya kutekeleza uchumi katika taifa lao. Amekuwa akiimba sijui digital work, housing levy, sijui bla bla bla, sijui nini nini, atakuwa anatoa vijana 5,000 hapa nchini kila wiki kuelekea kufanya kazi rubaa za kimataifa. Hizo ndizo kazi ameunda. Hizo ndizo kazi ameunda. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Wewe unaona wa Nigeria wameweza kumwambia vizuri kwamba Bwana Ruto, shughulika na masuala ya nchi yako, waachane na mambo ya nchini Kenya. Shughulika na mambo ya nchi yako, waachane na mambo ya nchini Nigeria, kwa sababu huwezi ukaacha taifa lako likiwa linateketea, mafuta yanapanda bei, unakuja kutupangia maisha hapa Nigeria. Wazo lako ni lipi? Ha? Huyu ni rais wa Afrika ama ni rais wa Kenya? Sema nasi na rejea mengi tena zaidi. Ungemuadvise nini mtalii?